Ule muunganiko akiwa na Saleh Karabaka, lakini Edwin Charles Balua. Umeona zikipigwa sambusa, twende tuondoke, watu wanaondoka. Kwa hiyo watu wameburudika na kocha amejifunza kwamba kuna vitu gani vipo katika hawa wachezaji. Kwa hiyo kila ukiangalia kikosi cha Simba, kila mchezaji mzuri.
Kuna kitu nataka nifahamu, mmetengeneza nafasi nyingi lakini mnapoteza nafasi. Kuna haja ya Simba Sports Club kuongeza mshambuliaji?
Uko sahihi sana, uko sahihi sana. Unajua Simba imetoka kwenye wachumia tumbo, tumetoka kwenye wachezaji waliokuwa sio waaminifu. Sasa tumekuja kwenye kikosi kipya. Kwa hiyo kikosi hiki lazima tukae kidogo, wiki moja, wiki mbili, ili wachezaji waanze sasa kuonana, timu iwe na pamoja, uwe na mchezo wa pamoja. Hata mechi na Ngogwe umeona kipindi cha kwanza watu wote walikaa jukwani wanabinyashua, tunawatafuta tu, lakini kule mbele unaona goli hatupati, lakini tulikuwa tunaingia mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atakapokaa ataangalia nani na nani anaweza kumfaa, basi utaona anaingia kwenye kikosi cha kwanza na tutapata magoli mengi. Lakini nina hakika Simba hii unayoiona kila mchezaji yuko moto, basi tutafanya mambo mazuri kabisa.
MZARAMO wanatamba huko, wanasema mmecheza kawaida leo, wanatamba wanasema mmecheza kawaida.
Sasa wao siku yao wao walivyoshinda moja nao walicheza kawaida au ilikuwaje? Si ulikuwa unaona wazee wao wote hawaonekani? Mpira ulikuwa mzuri, tumeona. Hatujakamiana, tumeenda kuwaonyesha boli. Boli la watoto likoje. Si ndio maana wakapaki basi wanacheza counter. Walivyobahatika ile moja basi ndio ikawa ile ile na si kingine. Lakini umeona balaa lilokuwa linakwenda, tunaenda hata mwamuzi umeona penati zipo, anakausha na nini. Kwa hiyo hiyo ndio Simba.
Striker left vipi? Striker left Steven Mukwala.
Bado kuna wengine nao watakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo muwe na subira. Kuna mwingine pia atakuja kuongeza nguvu.
Mtani alibahatisha na wewe leo umebahatisha.
Kumfunga Kosti. Kosti sinampiga kila siku mimi. Mimi mechi mimi sikuitolea macho. Ndio maana umeona.
Umesema goli moja mtani.
Kwa mujibu wa swali la dada huyu, sio kusema moja dogo. Sasa mtani alisema anaenda kunifunga 8. Hizo 8 hazikuonekana. Hayo maneno mengine sasa. Mwanzo ulisema moja ndogo. Kwa hiyo moja ndo hiyo hiyo. Mimi nimekuja nimewafunga, nimeenjoy.
Kesho ya Simba unaiona vipi kesho ya Simba kwa namna ambavyo wamecheza leo?
Itakuwa balaa, balaa. Si wale wazee wote nimetoa na wabadhirifu wote nimewatoa.
Bwana.
Nimekuwa na kikosi kila mchezaji anataka nafasi. Saleh Ali Karabaka, si umeona leo?
Bwana. Hatari hawa.
Balaa la Karabaka umeliona we? Yule mtoto alikuwa hajacheza mechi na Yanga, yule mechi na Ngogwe angewaua. Yule mtoto ana kasi, akigusa kaachia, akapita huku kakupa pale, niwekee huku nikimbie.
Bwana. Karabaka huko yo.
We bwana we, tema mate chini.
Jeni Charles huwa.
Kila mchezaji sasa hivi ana kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunapoelekea kuijenga Simba itakuwa nzuri na kwenda kuchukua zote. Msione kwamba yeye kapita kwenye hii. Hata sisi mwaka jana kama mnakumbuka tunaanza ligi Tanga kule alicheza mpira mkubwa, lakini mwisho wa siku nilimgalauza. Nikaibeba ngao yangu nikaweka kwa pani. Kwa hiyo yeye kama anakwenda mfano anamfunga Azam anachukua ngao, hilo lisikusumbue. Tutakwenda kwenye ligi, ndio inakwenda kwenye ubaya ubwela. Ubaya ubwela upo kwenye ligi yote.
Sio ngao.
Sio ngao, sio Simba Day.
Mapambo umemwona?
Ubaya hatari sana Debora. Si umemwona balaa lake?
Debora umemwona?
Lakini kwa kuwa nani kocha akamwambia pumzika nimuingize na wenzako pia.
Watamuiba yule msimu wa kuja.
Hela wanayo. Hela wanayo.
Karata yako kwenye mchezo uliosalia wa leo ambao utaenda kuamua bingwa ni nani na mshindi wa pili ni nani, unaipeleka kwa nani?
Nipo naangalia atakayecheza vizuri ndio atashinda. Nipo naangalia.
Dua lako, dua unalipeleka wapi?
Dua siku zote huwezi kumuombea kunguru, unamuombea binadamu mwenzio. Kwa hiyo kuna binadamu mwenzangu, siwezi kumuombea kunguru.
Kwani kuna nani sasa binadamu mwenzako?
Mzaramu.
Kunguru si ndio jezi zake, haujaona zile weupe na kunguru wa Zanzibar yukoje?
Maana umevaa jezi ya
Bwana.
Nyeupe na mweusi, sio? Nyeupe na nyeusi. Sasa wametoka kwenye rangi zao wamehamia kwingine. Kwingine Kaizer Chiefs, kwingine kule, labda kwa kuwa wamekwenda wamewashauri.
Salamu. Mechi inayofuata hapo fainali kati ya Azam FC na pamoja na Yanga, nani unampa ubingwa?
Siwezi kumpa mimi, ningekuwa naweza kutoa ubingwa ningempa Azam, lakini nitaenda kuangalia atakayecheza vizuri atashinda.
Wana Simba mmeridhika lakini kwenye ngao ya jamii mechi mbili hizi za Simba na Yanga mmeridhika na mko tayari kwa ligi?
Kufanyaje? Kama yeye msimu ulioisha hakulizika, basi na mimi amerizika na mimi nimerizika. Tunakwenda kwenye ligi, tutapambana huko.
Mzaramu, mashabiki ni kama mmeisusa mechi. Hamkuitaka mechi siku ya leo?
Tumeitaka, tumeisusaje?
Uwanja ulikuwa na mapengo.
Unajua tumetoka juzi tumefunika, tumetoka Simba Day tumefunika. Kwa hiyo watu kidogo wamechoka. Kwa hiyo uwanja una hata wao, si umeona leo mechi kubwa finali, lakini ukiangalia hapana bwana, si ukiangalia Nani, nyota njema inaonekana asubuhi.
Ya wao bado. Mechi saa moja.
Asubuhi ungeona tu. La hata huku nje nje si unaona kama jangwa. Au amuoni amwangalii kama jangwa.
Kwa nini sasa wakati wanafanya vizuri?
Sijui, lakini wewe si umeona msimu ule wa mwaka jana uloisha. Uloisha kwenye mapato nani alikuwa yuko juu?
Nyama.
Lakini Simba alikuwa uwanjani, si mashabiki wameambizana wasije uwanjani. Kisa kikosi akifanyi vizuri. Kikosi kile wabadhirifu walikuwa wengi.
Sasa msimu huu sije.
Timu unaiona inacheza na Al Ahly 2-2 kwa Mkapa, inakwenda huko 2-2, inatolewa na penati, lakini akija kucheza na EF au Coast, subhanallah, ndo utajua, au Joshua au nani wale nani wanaitwa wa Kigoma wale nani wanaitwa Mashujaa, balaa.
Mashujaa.
Lakini wakicheza huko unaona balaa.
Waliwafanya vibaya.
Ubadhirifu tumepigwa babu, tumepigwa, ubaya tumefanyiwa.
Ule ubaya mnaulipa kwa nani? Mnaulipa kwa nani sasa msimu huu?
Yeah. Ndo tumekuja, ligi inaanza, tunashukuru Mungu, kila atakayekuja ataona atakachokipata.
Kwa kiwango kile kile mlichofanywa mwaka jana.
Sasa hivi tumekuja upya kabisa, kila mtu hata wao wenyewe unajua wanaogopa. Kila mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Umeona leo beki yule nani amekaa Chabu kakaa nje, lakini umemuona aliyokuwa amechukua yule amekaza, amezima vizuri sana. Kwa hiyo ina maana ndo ukubwa, ukimweka huyu anakufanyia kazi ile ile, huyu ile ile. Valentine Nauma kaingia kipindi cha pili, umeona akanya moja ya maana, lakini kipa umahiri wake kaenda nayo chini. Hii Simba sasa hivi kaka tema matechini.
Mtapata kisukari nyinyi.
Watu wote watafurahi, mashabiki zangu watafurahi wote.
Mtapata kisukari kwa Simba hii.
Kisukari hatupati kwa sababu hatuli sana sukari.
Si raha.
Ukipata kisukari utakuwa na shida. Haitakiwi kisukari, unatakiwa furaha zizidi tu.
Na nyinyi mnakaa ukishamaliza furaha mnarudi nyumbani.
Unarudi nyumbani. Sasa ukiwa na kisukari nyumbani utakaa we?
Sema Debora yule balaa sana.
Sio Debora, kila mchezaji balaa. Agostino Okejepha hujamuona? Maana yule mimi nikikumbuka zamani enzi ya Uholanzi timu yangu pale katikati unamuona yule nyuma Okejepha kama Edgar Davids, alafu yule Debora kama Clarence Seedorf. Hatari, hatari.
Umefika huko.
Hatari baba.
Bwana, shukrani sana.
Balazi tu, asanteni sana.
Naam, shukrani sana. Karibu sana.